Leo asubuhi nimestushwa, nimemwona Bwana Jumanne Juma Hassan amekuja kwa kunipa taarifa kama Bwana Mrisho Muhidini amefariki ndani ya nyumba. Basi nikaja mpaka hapa nikashuhudia, nikajiridhisha kweli, nikakuta Bwana Mrisho amefariki. Nikatoka nikaenda polisi, na ndugu yake Bwana Mkude ambao wamezaliwa baba moja mama moja, na afisa wangu ustawi wa mtaa. Kaenda polisi tukatoa taarifa, Afande Clemence Mkuchu tukaja naye mpaka hapa, naye akajiridhisha, akampigia simu OCD, OCD akaja akachukua, wamechukua mwili wameondoka nao. Ndio taarifa nilizo nazo. Kwa kweli katika maisha ya binadamu sitaweza kusema kama ana mtu ana ugomvi na mtu, lakini jinsi ninavyomfahamu Mrisho, Mrisho ni mtu ambaye yuko mtaratibu tu, hana ugomvi, ila alikuwa mnywaji wa pombe, hilo nafahamu. Nafahamu alikuwa hana mke, ila pia ana watoto, alikuwa anaishi peke yake.
Ndugu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linathibitisha kupokea taarifa za kifo cha mtu mmoja mwenye jinsia ya kiume, ana miaka 40. Kazi zake ni fundi uashi, mkazi wa mtaa wa Mgole, kata ya Mwembesongwe, wilaya manispaa ya Morogoro. Marehemu ametambuliwa kwa jina la Mrisho Mwidini Ali Kondo na alikuwa ni mkazi wa haya makazi ya mtaa Mgole. Kifo chake kimefahamika baada ya ndugu zake ambao walikwenda kumtafuta kwa ajili ya shughuli zake za ufundi. Walikuwa na kazi ya ufundi, kwa hiyo sababu wanafahamu ni fundi, basi wanakwenda pale kumtafuta. Walipofika mlangoni kwake wakagundua kwamba kuna harufu au wakasikia harufu kali ikiwa inatokea ndani ya hicho chumba ambacho alikuwa amepanga pale. Kwa hiyo walipojaribu kufungua kile chumba wamemkuta tayari akiwa ameshafariki na amejilaza kitandani kwake, miguu ikiwa imening'inia kama mtu aliyekuwa amekaa baadaye akalala. Kwa hiyo taarifa hizi zimefikishwa kituo cha polisi na tayari uchunguzi umeshaanza. Mwili wa marehemu umechukuliwa na kupelekwa kwenye chumba cha maiti kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Lakini marehemu alikuwa anaishi yeye mwenyewe kwenye chumba chake, na mara ya mwisho ameonekana kuingia kwenye chumba hicho tarehe 25 mwezi wa pili mwaka huu saa 3 usiku. Kwa hiyo wakati wote huo majirani hawajaweza kumuona mpaka ilivyobainika leo akiwa amefariki. Labda nitoe wito tu kwa majirani na ndugu wengine wote kuwa na tabia ya kujuliana hali na kutembeleana kama ambavyo tunahimiza kwenye falsafa yetu ya ulinzi jirani, kama ni muhimu kumjua jirani yako ni nani na ameamkaje, analalaje, anaishije, sababu kama ungekuwa wanatembeleana hawa tusingetegemea kukutana na hali ya mtu kuwa amekufa siku kadhaa zilizopita huko hadi kuja kubainika leo akiwa ameshaanza kuharibika.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, chili hamonga.